Kwa mujibu wa mwanahabari Abraham Dale, na ambaye kwa sasa anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali la Mwado, ni kuwa muda mwingi wanahabari hukosa kuzungumza kuhusiana na yale wanapitia kazini na hata maishani mwao, jambo linalohatarisha afya yao ya akili. Akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani kwa njia ya simu, Dale amewataka wanahabari pia kujipa breki muda mwingine ili kutuliza mawazo.
Muhimu sana kukuwa na mazungumzo na wale ambao wako kwa sekta yako ya kazi na wanaelewa ni vipi unaweza overcome zile challenges ziko. Hiyo ni moja. Ya pili, depression ni kitu iko kwa kawaida, lakini watu wengi hawaelewi symptoms zake ni nini, ile inaweza tokea ni nini. So unaweza pata society yenyewe hai appreciate magonjwa kama hizi za depression ama mental health. Kwa hivyo ni muhimu ikiwa mtu ameona kama amekuwa na mawazo mengi, kufanya mazungumzo na watu ambao wako karibu nayo, you're confident, unaweza zungumza, unaweza share pressure zile ziko. Pia kuchukua break, hii kazi haiwezi isha, itakuwa kila siku.
Aidha, Dale ametoa wito kwa wasimamizi wa vituo vya habari, wamiliki, mameneja na hata wahariri kuwapa muda wa kutosha wanahabari kushughulikia masuala yanayowaathiri kimaisha.
Kama kuna wale wako kwa kila sekta, wewe ni mwanahabari, una cover politics, una cover sports, una cover kila sekta, inaweza ondoa some of those pressure. Kuna wale wanashika field moja na hiyo ikikuwa na changamoto inakuwa ngumu. Kwa hivyo wanahabari inahitaji wakuwe na versatility fulani, pia wakuwe na hobby, sio tu kutengeneza habari kazi kazi. Watu waende wacheze, waende ufanye exercise. Unajua hizi zote zinasaidia, uingie kwa aerobics class, ufanye madances hapa, naondoa pressure hizi. Lakini ikiwa wewe tu ni computer, interview, TV ama radio ama story, itakuwa na changamoto kubwa. Managers wa hizi FM station, editors, wao pia wanafaa kuwa waangalifu, siwe wameachilia wanahabari wao wakuwe katika hali ya kuleta mawazo mengi. Mtu apewe nafasi aende ya heal pia.
Vile vile Dale amelitaja swala la ukosefu wa mishahara sawa na ugumu kazini kama sababu zinazochangia wanahabari kuweza kukumbwa na msongo wa mawazo.
The frustrations, kuna ile za working conditions ziko mbaya. Sasa ukifikiria kuhusu hizi sehemu zetu, unaona hizi redio pia bado si profitable zingine, na management zake ziko, it's a profit venture. Sasa wale wameanzisha hizi maredio hawajatrainiwa kama journalist, wao wenyewe hawaelewi ni nini inaendelea, hawajui kupeana support ambayo inahitajika. Kwa hivyo work environment ni moja. Kunayo pia hizi issue ambayo wanahabari wanaangalia pia kila siku, unasikia vitu za kuhuzunisha, hali ya economy pia. Wanahabari haulipi, chache pekee wanatengeneza pesa huko national level. Hizi ma TV na magazeti walivuta watu wengi sana kazi, unakumbuka wengi sasa wako wapi hatujui, wamerudi manyumbani, wamejaribu kuanzisha mablogs, website hazisongi.
Kauli yake Dale inajiri baada ya video ya aliyekuwa mwanahabari wa kituo cha NTV Nasibo Kabale kusambaa mitandaoni ikimwonyesha mwanadada huyo akiwa anaishi mitaani baada ya kukumbwa na matatizo ya msongo wa mawazo. Kwa sasa familia ya mwanahabari huyo pamoja na marafiki wanachangisha fedha ili kuhakikisha kwamba mwanahabari huyo anapata tiba. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.